Nitumie fursa hii kwa niaba ya Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha, nimeshatambulishwa jina langu, kuwapongeza wote, nikianza na vijana wetu hapa wa shule hii, shule ya Angelico Lipani, kwa hatua kubwa mliofikia, na hivi karibuni mtafanya mtihani wenu wa taifa tarehe 11 mpaka 12 nadhani mwezi Septemba. Lakini niwapongeze pia walimu wote pamoja na menejimenti ya shule kwa kazi na hatua nzuri mlioifikia hadi kuwafikisha watoto hawa hapa, lakini na mafanikio ya jumla ya shule yetu kuanzia mwaka 1999 mkiwa na zaidi ya wanafunzi 600. Lakini wapongeze pia kwa mafanikio makubwa ya kitaaluma na kimalezi. Hongereni na asanteni sana. Niwapongeze pia wazazi kwa ushirikiano mkubwa mnaoutoa na malezi mazuri mnayowatoa kwa watoto wenu, na hivyo mnachangia kwa kiasi kikubwa sana kuimarisha ustawi wa taifa letu. Sasa bila kupoteza muda, ningeomba nianze na wanangu hapa, mnisikilize vizuri, wanafunzi wa shule hii ambao mnamaliza masomo yenu na hivi karibuni mtaendelea na mitihani. La kwanza wanangu, na ninayoyasema haya pia naomba wazazi na viongozi na walimu kwa pamoja tuyasikilize na kuyatia maanani. Vijana wangu, lazima tujue kwamba nchi yetu ya Tanzania na jamii yetu kwa ujumla iko kwenye mapambano makubwa. Mapambano haya ni ya kuleta ukombozi, ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa sayansi na teknolojia, ukombozi wa biashara, ukombozi wa njia zote za uzalishaji mali, ukombozi wa kuhakikisha kwamba jamii yetu, taifa letu la Tanzania, Afrika na jumuiya ya kimataifa kunakuwa na usalama na amani ya kudumu, kunakuwa na maadili mema, kunakuwa na maendeleo yenye uwiano, ili kuifanya jamii yetu na viongozi wa meza kuu. Nalisema hili kwa sababu ili kuyashinda mapambano haya ni lazima tujue tulipotoka, tuko wapi na tunakwenda wapi. Huwezi kujua ulipo bila kujua unapotoka, na huwezi kujua unakokwenda bila kujua ulipo. Kwa kulitambua hilo, tutakuwa sasa tumeweza kufahamu vizuri uwanja wa mapambano, uwanja wenye maadui wengi. Adui wa kwanza ujinga, adui wa pili umaskini, adui wa tatu maradhi.
Mpaka hapa tulipofika siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 8, ikiwa ni siku chache kuelekea mitihani ya taifa ya vijana wetu ambayo inatarajiwa kufanyika kati ya tarehe 11 na 12 mwezi ujao. Tumebakiza takriban wiki tatu kama sio nne kasoro. Basi nitoe rai kwenu muendelee kutuombea kuelekea kuhitimisha safari ya elimu ambayo itahitimishwa kwa mitihani ya taifa. Lakini niwahakikishie kuwa kazi kubwa tumeifanya kwa weledi mkubwa. Vijana hawa ukiwaona kama wakimya wakimya, lakini kwa kweli mimi binafsi nimesarenda na niwakubali.
Mitatu mfululizo shule hii ilikuwa ikipata daraja A, kwa maana ya daraja la kwanza, na wanafunzi wote wamechaguliwa kwenda sekondari. Kwa hiyo pia ni jambo la kujivunia. Na kingine pia, kwa mwaka huu wa 2024 Tunao wanafunzi 74 wanaotarajia kufanya mtihani wa darasa la saba Septemba 11 na 12, 2024. Kwa hiyo kwa wastani shule hii kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 667 kwa ujumla wake kuanzia awali darasa la kwanza hadi la saba bila kuhesabu wa awali. Jambo la pili na nasaha kwa wahitimu ni kwamba umri mlio nao bado ni umri wa kuhitaji malezi na nidhamu. Kwa hiyo ni wasihi, bado mnayo safari, napo mlipo ni daraja tu la kuvukia, bado safari inaendelea.